Nicholas Ogilo Muhamari. Mi nilikuwa na ndoto ya kufuga samaki tangu kitambo kabla economic stimulus haijaanza, lakini ilipoanza nikaona ndoto yangu imetimia. So can you see the language, the same language?
It's okay.
Yeah. Nikaona ndoto imetimia. So wagawa serikali kaachilia mkono wa kuchimbisha mapondi. Wakati ilianza kuchimbisha mapondi, nikawa mmoja wapo ambao nilitoa shamba langu ichimbiwe ponds. Wenzangu wakaona, nikawa msimamizi wao, nikaanza kufanya pamoja na watu wa fisheries kuchimbia wenzangu mapondi, tukiwachimbia mapondi tukiwapatia. Sasa fisheries wakanipeleka kwa training ya kupima na kulisha na kuharvest na kuchukua data ya samaki. Sasa pia tulipewa chakula ya kulisha samaki, tukapewa samaki, tukapewa na pump ya kupiga maji ndani ya ponds. Ama kama unataka kudrain pia tukapewa. Sasa tukaanzia hapo mradi wetu hii ya pond. Lakini kumekuwa na challenges pia. Wakati mwingine mvua ama ni maji inajaa, kuna mafuriko, floods, inajaa inachukua samaki inaenda nayo. Lakini hiyo ni challenge ambayo pia ni changamoto ambayo tunakumbana nazo, lakini haiwezi katuua moyo kutofuga samaki, tunaendelea na kufuga tu. Sababu kwa sahii samaki hakuna kwa soko, na sahii ndio lishe ambao tuko nayo sahii. Sasa tumeona ya kwamba turudie. Hata tulipoona pa serikali imechelewa kidogo, imetusaidia na haijaachilia mkono, tulikuwa tunakuwa na wasiwasi sana. Lakini palweco iliposema 3 ya miaka 3 iliyopita itatuletea chakula, itatuletea samaki, tukajitayarisha. Sasa tulingoja, lakini hatujakufa moyo mpaka wakati huu tumepata masamaki, tumestock. Kama mimi sasa nimestock area yangu pondi 10 zangu zikiwemo mbili, kama moja hiyo mmeona, au moja hii ambayo nimesimamia iko na samaki tayari. Sasa baada ya mwezi wa pili tuna harvest, tutatoa samaki na tena by mwezi wa 4 tuna restock hizi mapondi zetu. Sasa hiyo itakuwa tu ni biashara yetu katika maisha yetu. Sasa ndio tegemeo letu, hakuna kazi nyingine. Hatuwezi lia government haijatupatia samaki, imetuanzizia. Sasa pia tunajisikia ni kama watu ambao tuko tuna kazi. Hatuwezi lia. Serikali ya Kenya imetusaidia pia. Na sasa pia NGO ambao zimeingia, tumeona usaidizi wake ulio upo. Sasa tumepewa chakula, tumepewa samaki.